Ukweli ni kwamba Ken Gold amechoka na ndio maana Yanga wamepata urahisi wa kufunga magoli mengi. Lakini kama Ken Gold asingekuwa amechoka, Yanga wasingefunga magoli mengi kiasi hiki. Ubovu wa Ken Gold ndio ambao umewapa uwepesi Yanga kushinda magoli mengi. Kama Ken Gold wangekuwa wameimarika tu walau kwa asilimia hata 60 au kuwa na quality ambayo kidogo inakaribia na quality ya Young Africans, tusingeiona Yanga ikishinda magoli mengi kiasi hiki. Lakini pia performance mbovu ya Ken Gold inasababisha tuone kwamba Yanga imeimarika, wakati Yanga bado haijaimarika, bado ina changamoto nyingi kwenye maeneo mengi. Angalia performance za baadhi ya wachezaji, wapo wachezaji ambao hawachezi vizuri sana. Stephane Aziz Ki hachezi vizuri, Prince Dube ingawa amefunga magoli mawili lakini hachezi vizuri kwa kiasi hicho. Lakini pia tazama watu kama kina Pacome Zouzoua, mtazame mtu kama Khalid Aucho. Yaani changamoto ya fitness inaonekana kwenye kikosi na wanaonekana bado hawako sawa sana, lakini unaona magoli ambayo wameyafunga ni magoli ambayo yanaweza kukufanya ukasema Yanga imeimarika, lakini kumbe haijaimarika on such extent, ila ubovu wa Ken Gold ndio ambao unasababisha tunaiona Young Africans kama ni timu ambayo imeimarika sana. Usisahau kusubscribe.